Ndani ya uwezo wangu.
Mm.
Kwa na uwezo wa kukifanya. Kwa kama kitapita muda wake na target itakuwa tofauti, basi tafanya vitu vingine. Kwa sababu ukiangalia kama Komando, kipindi rekodi Komando manager, kipindi rekodi ile ngoma Komando ni
Mm. Mm.
Mhm.
tayari tunafanya ile ngoma ya Mkuki, Komando ipo tayari.
Oh.
Okay.
Ehe, sure. Yaani tunatoa ile ngoma ya Naogopa,
Eh.
Mhm.
Komando iko ndani, ilikuwa tayari tushafanya.
Hatari.
Yeah.
Tunatoa DX, Komando iko ndani. Badala ya DX material kufutika, so na manager tukasema bwana, hebu tutoke huku tutoe sasa ngoma hii.
Mm.
So ni ngoma ambayo
Okay.
Ndio ikabidi itoke.
ilikuwepo. Yeah.
Noma sana. Wiki mbili zilizopita, Jembewani bwana alikuwa story mjini.
Noma.
Wiki mbili zilizopita mzee wangu. Ilikuwa ni noma eh? Salome.
Kuhusu nini?
Jembewani ana mahusiano bwana.
Okay.
Sasa unauliza anahusiana na nini?
Mhm.
By the way, meneja Mavokali ndio yule ambaye ndio yule mwanaume ambaye anasifiwa sana na Esma Platnumz.
Okay.
Ya makonde wake anamuita. Si ndio?
Sure.
Tuko hapa. Mahusiano yenu tupe kidogo mzee wangu. Kidogo. Isiwe sana, ni kidogo.
Mahusiano yetu mimi na yule bibie.
Yeah. Yalianzaje? Maana yake nakumbuka kuna vitu mliandika kwenye Instagram. Tukajua kwamba nani Mavokali ana sign WCB.
WCB, okay.
Baadaye tukamwona kwenye birthday ya Esma. Baada ya pale makonde wangu anafichwa sura na nini.
Unajua sisi kwanza tulikuwa kama washikaji.
Yeah.
Tulianza kuwa kama washikaji mimi na Esma muda mrefu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ushikaji ule ukaenda sasa ukageuka kuwa nini? Kwa mahusiano, kwa sababu wakati mimi naanza kuwa na ushikaji naye, yeye alikuwa na stress za mahusiano.
Mm. Okay.
So na mimi nimekuja kwenye ushikaji pia na mimi nina stress za mahusiano.
Yeah. Single single zimekutana.
Yes, kwa hiyo tukawa sasa tuna share zile moments zetu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukaona lakini hii kitu kama sisi tunaweza tukaunganikana hapo tukawa familia.
Mm. Yeah.
Mwanzo ikawa ni ngumu, alikuwa ananikataa sana. Alikataa kinoma noma, akasema unajua mimi naogopa, si vitu vijana nyinyi na nini. Nikamwambia no, wewe kijana, mimi kijana.
Mm. Mm.
So kikubwa ni kwamba tuamue kupendana, kwa sababu unajua mapenzi bwana na vitu vingi sana.
Yeah.
Mkianza kupendana, mkija kuachana mnakuwa maadui.
Sure.
Umeona eh?
Mm.
So kitu ambacho mimi nilikuwa kwanza ambacho nilikuwa nataka kutoka kwake ni kwamba tuwe serious na mahusiano yetu. Kwa hiyo ina maana alivyonionyesha kwamba yes, yuko tayari, na mimi nikaona sina tatizo, so we are serious.
Okay. Mm. Yeah, unakaa Ilala?
Mimi naishi Ilala, yes.
Tulikuwa tunaona ile range Ilala bwana. Vipi tena Esma huku Ilala na nini? Ushanielewa?
Yaani Ilala kule ni kama nyumbani kwetu. Kwa muda mwingine kuna gari ya Mavokali kwa Ilala.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kule ni kama sehemu ambayo tunakutana sana sisi kama team kwa ajili ya kufanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Mavokali, ulipokeaje mahusiano yani? Wow, manager, mbona kama unataka uanze kwenda mjini kuliko mimi? Vipi wewe ulipokeaje?
Na nimepokea vizuri.
Emigai, hapo natamani kumuuliza meneja wa Mavokali, kuna kitu ambacho alikiandika Esma Platnumz kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram kwamba kwako hajafuata pesa, kitu ambacho watu wengine wengi kwenye comment pale walitafsiri kwamba Esma anakulea wewe, sio wewe unamlea Esma. Ina ukweli kiasi gani hiyo kitu?
Unajua huwezi kumzuia mtu kusema kitu ambacho anajisikia.
Mhm.
Alafu ukiangalia Esma anapambana,
Mm.
Yes.
mimi napambana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba mimi Esma ananilea sasa, ananileaje sasa?
Yeah.
Umeona? Au mimi kwamba Esma, yani mimi na Esma wote ni mafighter.
Mm.
Yes.
Yeye anapambana kwa upande wake, na mimi napambana kwa upande wangu. Tunachokipata tunakaa mezani, tumefanya kitu gani?
Yeah.
Alafu Esma ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye naweza sema ni mtu ambaye ana akili.
Yeah.
Kufundisha kitu bwana, hiki kitu usikifanye hivi, kifanye hivi.
Mm.
Ni yuko hivyo. Yaani sio mtu ambaye kusema labda watu wanavyomchukia kwamba anataka watu wenye hela na nini, no.
Mm.
Anataka mtu ambaye yuko smart. Naweza sema hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja.
Vipi vijana?
Emigai ni nini?
Vijana wanashangaa. Sasa okay, turudi bado kwenye kazi Lego. Lego production ilikuwaje mpaka ngoma kukamilika na kwa nini imeonekana itoke wakati huu?
Cha kwanza ngoma inaitwa Na Lego, nimefanya na producer ambaye anaitwa V50 ambaye aliua Commando.
Yeah.
Mixing amefanya Sam Mix It, na tumeachia wakati huu na Lego tumeona ni wakati wake.
Mm.
Yeah, kwa sababu after Pwipwi lazima tuwape watu kitu kingine, kwa sababu comments zilikuwa ni nyingi bwana kijana, mbona kama tuna mashaka naye.
Mm.
Kwa hiyo lazima inabidi tuwaaminishe, na shabiki huwezi kumkataza kwa sababu yeye ndo unamuuzia na ile bidhaa yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumeona muda huu ni sahihi wa kuachia na Lego na tumeachia.
Mm.
Yeah.
Okay, tuisikilize kwanza hii ngoma.
Sawa.
Alafu turudi mambo mengine yaendelee, si ndio?
Okay.
Kwenye hapo hapo nimepata na kitu cha kukuuliza. Siku hizi kuna tabia ya wasanii ambayo iko ili kwenda na training za biashara kwamba kabla hajatoa video anatoa ile challenge, dance challenge ya wimbo wake.
Yes.
Yeah.
Sijaona kwa upande wako kwenye huu wimbo.
Nimetoa?
Nimeona video tu.
Hapana, sio video. Kuna challenge nimeanza kupost challenge inaitwa Coco Challenge.
Yeah.
Okay.
Yeah, nilianza ile lakini si hatukuifanya official kwa sababu sisi ndio maana
Mm.
Yes, nazungumzia official.
unaweza ndio maana maybe haukuona hatukuifanya official.
Mm.
Japokuwa wengine wanaanzaga kutoa wiki moja kabla ya kuachia ngoma.
Mm. Yeah.
Lakini sisi tutaka tufanye surprise kwa mashabiki zetu. Sisi tukataka tuachie video moja kwa moja ya nyimbo.
Mm.
Lakini meneja akasema hapana, inabidi tuwape kidogo challenge. Unajua kwa sababu sound yetu imekuwa ni ngeni, inabidi watu waanze kuisikia hata kwa udogo kwanza.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo ndio tulichokifanya. Tuliachia challenge kama siku mbili, siku tatu tukaachia nyimbo.
Okay, hii na Lego ni Kiingereza kwamba niache niende au ni nini maana?
Na Lego ni English lakini ni ubunifu ambao nimeuleta kwenye chorus.
Yeah.
Na Lego ni maneno ambayo nimeunganisha matatu hapo ya Kiingereza ambayo maana yake yanasomeka now let's go.
Mm.
Unamwambia mtu
Ah.
Okay.
now let's go. So ndo na Lego.
Yeah.
Yaani unajua nimejaribu kukaa, unajua mzungu ile pronunciation yake naweza kama now let's go, lakini anavyotamka yeye naweza now let's go, yani naweza unajua.
Mm. Na Lego.
So nikaona mbona kama ina sound hivi.
Kwa hiyo maana yake umekaa na mzungu sana.
Amna, mimi nimebahatika kukaa. Yaani mimi ni mtu ambaye nilifeligi shule, nilisha form 4, lakini baada ya kujiendeleza, so nitamani sana kwanza kujua lugha kwanza, na hisi ndio kilikuwa kitu cha kwanza, nikaona hichi kitanibeba kwenye kila kitu.
Mm. Okay. Ah, okay. Okay. Okay.
So kipindi naanza kujifunza lugha sehemu hivi na hivi, nikapata kujua vitu vingi sana.
Okay. Mm.
Yeah.
Noma sana. Bonge moja la joint. Na namba nimeona namba pale.
Asante sana bro. Asante sana brother.
Bana
Asante sana.
Lazima ongeze magari kaka. Kwa hizi namba.
Asante sana brother.
Lazima ongeze nani magari.
Asante bro.
Salome, kuna chochote pia?
Yes, natamani kujua kwa sababu ngoma zake tunaziona, umeona? Ngoma ambayo mimi naipenda zaidi ambayo Emmy Guy amekwambia ni Naogopa. Ni moja kati ya joint kubwa sana.
Yes. Yes.
Nikawa nimewaza labda hiki kitu pia uliwahi kukiwaza. Huenda ungekuwa umeshatoa ile ngoma ambayo ilikupeleka we mjini kwanza, baadaye ikafuata hii Naogopa, ingekuwa ni moja kati ya ngoma kubwa zaidi. Sijui kama ulishawahi kufikiria hicho kitu.
Yeah, ni kweli. Nimeshawahi kufikiria, lakini sasa tofauti na kuja miziki tofauti. Ukiangalia Naogopa ni nyumbani, ile kule Komando ni ngoma ambayo tayari imekaa ki international.
Yes.
Lakini Naogopa ni ngoma moja kubwa sana. Naweza nikasema ni sababu za Mwenyezi Mungu naye.
Yeah.
You never know kwa nini imekuwa hivyo.
Mm.
Wakati gani mzuri ambao unakaa na akili yako ikiwa imetulia unatengeneza ngoma kali? Unakuwa yani kwenye wakati gani unakuwa na feeling gani ambapo inatokea wewe kutengeneza mziki mzuri?
Ai bwana, hichi kitu naweza nikiongea na hichi, ila manager anakijua.
Mm.
Mi kwanza, mi huwa ni mtu ambaye sipendagi mimi, yani sipendi kulala.
Mm.
Alafu mimi ni mtu ambaye napendaga sana kukaa peke yangu kufanya mziki, yani peke yangu, yani nasema peke yangu maybe, yani sio ile maybe ile kuvutana manager studio, yani mimi ni mtu wa vibe all the time, manager anajua.
Yeah.
Yani all the time, na mimi ninapokaa mimi manake nyumbani kwangu kuna studio. Kwa hiyo mimi all the time yani. Yani mimi all the time ninamzuka. Nikikumbuka kama jana ilikuwa usiku saa 8. Nilikuwa tumetoka, nilikuwa na kikao na manager, baadaye tunarudi pale nyumbani, nimefika tu nyumbani. Mimi sikulala tena mpaka asubuhi. Kwa hiyo
Mm.
Okay.
nikapata vibe, nikuta tu kuna vibe nimeipata, kuna ngoma nikawa naitengeneza, ikaishia hapo.
Afu Mavokali imekuwa na vikao vingi sana wewe na meneja yako.
Vikao ni vingi sana, yani vikao ni vingi.
Mm.
Kwa sababu yote si biashara ya muziki, kwa sababu unajua ukimzungumzia Mavokali, kwenye mapopo imeweza kubadilisha kila kitu.
Mm. Vinazungumza nini vyote hiyo? Mm. Mm.
So na ni kitu ambacho tulikuwa tunakiwish, tunakitamani, lakini sio kwa muda huu ambao umekuja. Unajua mtu unaweza ukawish natamani mimi nifanikiwe,
Okay.
Yes.
lakini kwa muda fulani inawezekana hata miaka miwili ngoja ni kazi.
Yeah.
Sasa inawezekana umejipa plan ya miaka miwili unafanikiwa kesho.
Kesho, yeah.
Yes.
Si unaelewa? Kwa sasa inabidi hapo ni kukazia, kama yule plani vitu vya miaka miwili uvifanye kwa utaratibu, sasa inabidi uvifanye kwa speed ambayo unatakiwa.
Okay, bana noma sana.
Asante.
Tukamilishe mzee wangu.
Tumalize na ili Emmy Guy kwa meneja.
Yeah. Yeah.
Tunaomba utuambie kitu ambacho hatukijui kuhusu Mavokali.
Kitu ambacho hamkijui, Mavokali ni mtu ambaye anapenda sana kufanya kazi yake.
Yes.
Mavokali ni mtu ambaye yuko serious sana kazi yake.
Mm.
Ya, kwa sababu kuna muda anaweza akaamka kupiga tu simu akamwambia meneja, mbona sielewi? Naona kuna mtu kapost nyimbo sielewi nani huyu? Anaambia wewe msubiri kwanza niangalie kwanza. Wewe mwangalie, yani anakuwa na waka yani. Anaambia msubiri kwanza. Kwa hiyo mpaka mwambie bwana huyu ni fulani. Ah.